Thamani ya kura ya Mtanzania toka mfumo wa vyama vingi umeanza, pamoja na wizi ambao CCM wamekuwa wakifanya, lakini walikuwa angalau wanaonyesha thamani ya kura. Sio kwamba walikuwa hawaibi, sio kwamba walikuwa hawachezei matokeo ya uchaguzi toka mfumo wa vyama vingi umeanza, lakini angalau ulikuwa una hakika kwamba ukienda kupiga kura ukamchagua diwani wako atatangazwa akishinda. Ndio maana uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi wa madiwani 1994, kwa mara ya kwanza tunachagua madiwani kwa mfumo wa vyama vingi. Kigoma wakati ule ni halmashauri ya mji ilitoa madiwani wengi zaidi kuliko halmashauri nyingine yeyote hapa Tanzania. Kina mzee Mambo hao ndio walikuwa madiwani wa mwanzo kabisa mwaka 1994. Ulikuwa unakwenda kupiga kura, angalau una hakika kura yako itahesabiwa na ukishinda utatangazwa. Mimi nimegombea ubunge mara ya kwanza mwaka 2005. Niko nimetoka shuleni tu, sijafanya kazi popote, sina familia, naishi nyumbani kwa mzee Kabwe. Nikaenda kuongea na jimbo la Kigoma Kaskazini, watu wanasema ah, huyu mtoto itakuwaje? Huyu mtoto itakuwaje? Kura zikapigwa, zikahesabiwa na nikatangazwa. Nikatangazwa tena 2010, nikatangazwa tena 2015 hapa Kigoma mjini kwa kura nyingi sana, na ninawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Sasa hivi hiyo hali haipo, hiyo luxury haipo. Unaweza ukapiga kura na ukashinda, aliyeshindwa akaenda Dodoma kwa miaka 5, na aliyeshinda akawa anazunguka zunguka Ujiji kuzungumza na watu, kwa sababu thamani ya kura ya Mtanzania imekanyagwa. Sasa watu wanasema 2019 yaliyotokea yametokea, 2020 yaliyotokea yametokea, 2024 kwa nini tushiriki uchaguzi? Na wana hoja, wana hoja za msingi kabisa, unaweza ukasimama na ukazitetea. Wana hoja na wala hatuwabezi, lakini jawabu ni kuisusia CCM, jawabu ni kuiachia CCM ijifanyie inavyotaka. Mungu si ametupa vichwa na sisi tulijadili sana hili jambo kwenye chama chetu, na nimeeleza Gungu, nimewaeleza Katubuka, na ninaeleza hapa Ujiji ili lieleweke vizuri. Bahati nzuri, chama ambacho nyinyi mlikiasisi, chama hiki kitovu chake kimezikwa hapa Kigoma, kimekuwa kikubwa sana. Sasa hivi tunakaa ndani ya kamati kuu ya chama, tuna makamu wa rais, tuna mawaziri, tuna waliokuwa mawaziri. Kwa hiyo mjadala ndani ya vikao vyetu sio mjadala wa muhemko, ni mjadala wa watu ambao wametulia na wana experience, wana uzoefu wa maamuzi mbalimbali ya kisiasa ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi. Tulijadili kwa kina sana, tulijifungia Zanzibar, tukasema tunafanya nini? Wenzetu wa Zanzibari wakatuambia, sikilizeni, sisi bana 2015 tulishinda Zanzibar kwa kura nyingi kabisa. Maalim Seif alimshinda Dr. Ali Mohamed Shein. CCM kwa kupitia kwa Jecha wakafuta uchaguzi.
CUF wakati ule wakakasirika, wakasema hatutashiriki marudio ya uchaguzi. Hawakushiriki. Kikawaida baraza la wawakilishi Zanzibar, uchaguzi ukifanyika wana viti 50 kule, 25 CCM, 25 upinzani, au 26 CCM, 24 upinzani. Haijawahi kutokea viti vya CCM vikazidi viti vya upinzani kwa viti vitatu, ni viwili kimoja, viwili kimoja. Wakatuambia tuliposusia ule uchaguzi, CCM wakabaki peke yao kwenye baraza la wawakilishi. Jambo la kwanza walilofanya ni kubadilisha katiba ya Zanzibar. Si wako peke yao, wakaweka kwamba kupiga kura itakuwa ni mara mbili, ni siku mbili. Kuna siku ya kupiga kura polisi, wanajeshi, vikosi vya KMKM, watumishi wa serikali, maafisa usalama wa taifa, watumishi wa uchaguzi. Alafu kuna siku ya kupiga kura ya wananchi wote. Hiyo siku ya kupiga hao waliotajwa ndio makura bandia yote yanawekwa. Alafu siku ya pili zile za wananchi hata hazihesabiwi, wanahesabu hizi tu. Wenzetu wakatuambia tulifanya vile kwa maamuzi sahihi, na mimi naamini hawakukosea, lakini matokeo yake yakawa ni mabaya. Kama tungerudia ule uchaguzi, CCM kwenye baraza la wawakilishi wasingekuwa peke yao, wasingefanya haya ambayo sasa hivi tunayapigania. Kwa hiyo wakatushauri hakuna kususia uchaguzi, tujiandae kupambana na CCM, tulinde kura, tuangalie namna ambavyo tutazuia kura bandia, namna ambavyo tutadili na wasimamizi wa uchaguzi wanaotangaza matokeo ya uongo, na namna ambayo tutahakikisha kwamba tunatangazwa. Kwa hiyo tukatangaza mapambano kwamba Oktoba ACT Wazalendo inakwenda kulinda kura, na hii ndio kazi ambayo tumeamua kuifanya, na ndio kazi ambayo nawaomba watu wa Kigoma, nawaomba watu wa Ujiji wote kwa pamoja tujiandae nao. Hautakuwa uchaguzi wa kawaida, hautakuwa uchaguzi tuliouzoea. Ni uchaguzi ambao ni lazima turudi 1995, lazima turudi 1999, lazima tuhakikishe tukimaliza kupiga kura watu 10,000 wako manispaa pale, tuone kama kuna mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ataua watu 10,000. Kote nilikopita nimekuwa nikitoa mfano wa mwenyekiti wetu wa chama wa jimbo la Kigoma Kaskazini, mzee wetu anatokea Simbo. Yeye ana mfano wa wakulima wawili na ngedere. Nimeeleza Gungu, nimeeleza Katubuka na ninairudia hapa kwa faida ya wale ambao hawakufanikiwa kufika kwenye hiyo mikutano. Mwenyekiti wetu wa chama Kigoma Kaskazini anasema ukiwa na wakulima wawili wanalima mahindi, halafu kila msimu ngedere wanavamia mahindi wanayala kila msimu. Mkulima mmoja akasema, mimi silimi tena, siwezi kuwa nalimia ngedere. Mkulima mwingine akasema, mimi nitalima, lakini tachukua vijana wangu, tachukua majirani, tachukua kila mtu nayeweza kumpata, tunaenda kupambana na ngedere. Kati ya hawa wakulima wawili ni nani ambaye wakati wa mavuno angalau atarudisha chakula nyumbani? Alienda kulinda ngedere, si ndio? Ndio maana tunasema Oktoba linda kura. Inawezekana tusipate kila kitu kinachokitaka, lakini tukizilinda kura zetu vizuri hatutakosa kitu. Hata kama tukipeleka wabunge wachache kwenye bunge, tutapeleka wabunge ambao watahakikisha kero za wananchi, mawazo ya wananchi, matatizo ya wananchi yanajadiliwa ndani ya bunge, na sio bunge la machawa, bunge la kusifia tu, na bunge ambalo halijali kero za wananchi. Twendeni tukajiandae. Oktoba tunalinda kura. Oktoba tunafanya nini? Oktoba tunafanya nini? Lazima turejeshe thamani ya kura zetu. Lazima turejeshe thamani ya kura zetu.
Mzee Mambo amezungumza hapa kuhusu hali ya Ujiji, ameizungumza kwa uchungu sana, na naamini mtu yoyote mwenye mapenzi ya dhati na Ujiji atakuwa amepata emotion, sijui Kiswahili tunasemaje emotion, atakuwa amehamasika na kile ambacho mzee amekizungumza hapa. Hali sio ya Ujiji peke yake, tembea manispaa nzima, utadhani baada ya 2020 mpaka sasa 2025 ni kama palitokea tumegandishwa hivi, afu hamna kitu. Sasa inabidi twende tukayeyushe libarafu lililotugandisha. Kila wakati nilikuwa nasema, nawaambia wazee wetu, nawaambia mashehe wetu na viongozi wengine wa dini, na wamwambia mtu yoyote ambaye anaijua Ujiji na ana maslahi na Ujiji, na narudia leo kuambia, si mapya, nimekuwa nikiyasema. Huwezi kuondoa umaskini kama hakuna shughuli za kiuchumi katika eneo. Huwezi kuondoa umaskini kama hakuna mzunguko wa fedha katika eneo. Ujiji ambao mzee Mambo anaizungumza, maboti yote ya kusini yalikuwa yanaweka nanga Ujiji. Kwa hiyo ilikuwa lazima wageni wawepo, lazima waende kwenye mahoteli, lazima wanunue vitu ndani ya Ujiji, mzunguko wa fedha unakuwepo. Huyu mbunge mlee naye sasa, huyu mbunge, na niliwaambia kwenye mikutano, ndiye aliyeshiriki kuhamisha bandari ya Ujiji kuipeleka Kibirizi. Mmesahau? Mmesahau? Ukawalazimisha mamlaka ya bandari kujenga bandari forodha ya Ujiji. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu lazima urudishe mzunguko wa fedha. Jawabu la kuondoa umaskini Ujiji ni mambo matatu tu, matatu tu. Moja, bandari ifanye kazi inavyotakiwa na maboti ya Ujiji yatie nanga, ya kusini yatie nanga hapa. Mbili, barabara ya Kasulu Road ijengwe ili uwe na mabasi ambayo hayahitajiki kwenda Gungu, yaje Ujiji, watu wapandie mabasi Ujiji kuondoka kwenda Matabora, kwenda Dar es Salaam. Na tatu, mradi wa Mto Luiche wa umwagiliaji ukamilike ili daraja la Mgumile lijengwe, ili Ujiji iwe sehemu ya chakula, ya kuuza chakula. Ni mambo matatu tu. Tumefanya kazi miaka mitano, 2015 mpaka 2020. Bandari tumejenga. Mradi wa Kasulu Road nimeacha fedha za World Bank zimetengwa. Mradi wa umwagiliaji nimeacha fedha za Kuwait Fund zimetengwa. CCM wakachukua kata zote wakabakiza moja tu ya Gindi. Wakachukua na ubunge wakapora. Barabara ya Kasulu Road imejengwa. Bandari zimejaa maji. Umeona wamechukua hatua yoyote? Mradi wa umwagiliaji mpaka fedha za Waarabu wa Kuwait wakazirudisha. Wakasema wanatafuta fedha za ndani kwa ajili ya ule mradi. Wameshindwa kusimamia hata mambo ambayo tuliyaacha tumeshayaweka. Watu wa Ujiji, ufunguo wa kuondoa umaskini Ujiji anao mtu mmoja, na mnamjua. Si mnamjua? Si mnamjua? Mrudishieni nafasi yake akafungue milango ya kuondoa umaskini Ujiji.
Jawabu la kuondoa umaskini Ujiji ni shughuli za kiuchumi, na shughuli za kiuchumi Ujiji zitaimarishwa na bandari kufanya kazi, barabara ya Kasulu Road kufunguka na mradi wa umwagiliaji. Na hayo yote nimeanzisha mimi na wenzangu, ninajua wapi pa kupita kusimamia. Turudi twende tukayamalize, tuiache Ujiji imeshamiri, tukapambanie mavyeo makubwa huko sasa, baada ya kuiacha Ujiji imeshamiri. Tunaelewana vizuri? Wangapi wanasema ufunguo wa kuondoa umaskini anao Mwami? Wanyoshe mikono ni waone.
Twende Zitto, twende.
Asante, asante, asante. Hali ya kata ya Majengo na kata zingine pia ni mbaya sana. Ukitembea barabarani, mvua ikinyesha, unaona namna ambavyo nyumba zinavamiwa na maji. Mna baadhi ya nyumba zinaanguka na zingine ziko kwenye hatari ya kuanguka, na hakuna ambacho manispaa inafanya, hakuna ambacho serikali inafanya. Madiwani mnao, wabunge mnao. Hata zile barabara ambazo zimejengwa zamani wameshindwa kuzikarabati, leo hazipitiki, ni mashimo, mifereji imeziba, mvua nyingi zimeleta madhara makubwa. Mambo madogo kama haya wameshindwa kuyafanya. Muda wao umekwisha, waondoke, watupishe, tubadilishe mji wetu. Watu wamelalamikia fidia zao, upanuzi wa airport, uwanja wa ndege, watu wa Machinjioni, watu wa Rubuga, watu wa Majengo, watu wameharibu maisha yao, wamerudi kwenye umaskini mkubwa. Husikii diwani akihangaika, husikii mbunge akihangaika. Fidia ni haki ya raia. Katiba yetu ya Tanzania hii mbovu inapiga marufuku kupora mali za watu. Kama serikali inataka eneo kwa ajili ya kuendeleza watu, katiba inasema lazima watu walipwe fidia stahiki ya kuhakikisha maisha yao hayarudi kwenye umaskini. Husikii mbunge akihangaikia watu ambao nyumba zao zimebomolewa. Husikii madiwani wakahangaikia watu nyumba zao zimebomolewa. Kila jambo ambalo tuliliacha kwa ajili ya maendeleo yetu limesimama. Hakuna mradi ambao tumeacha na fedha na wakaumaliza. Soko la Mwanga mabati yamezungushwa miaka 5. Kule Bangwe kuna mwalo, sio kwenyewe kuna mabati mea. Mabati yamezungukwa miaka 5. Miaka 5. Hakuna kitu ambacho wanafanya. Ukisikia wanazindua miradi, ni miradi ambayo tumeshaianzisha. Hakuna jambo lao jipya hata moja. Tukiendelea na watu hawa, mzee Mambo, hata hiyo migahawa ya watu kunywa kahawa itakauka. Watu hata hizo hela za kahawa watakuwa hawana, kwa sababu umaskini utatamalaki. Lazima tubadilishe, tuchukulie siasa yetu kama ukombozi. Tusichukue siasa kama ubishani wa Simba na Yanga. Mimi napenda mpira, mi Simba na inajulikana, wala tukatazi watu kujadili. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa mpira, mkubwa sana. Nashabikia Simba, nashabikia Taifa Stars, nashabikia Liverpool, napenda mpira. Lakini siasa, sisi hatuna luxury ya kuifanya siasa kama ubishani wa mpira. Siasa ni ukombozi. Kazi ya siasa ni kazi ya kukomboa watu, kwa sababu siasa ni kazi ya kukusanya maslahi mbalimbali ya umma na kuyalinda na kuyatetea. Kwa hiyo watu wa Ujiji na watu wa Kigoma, Tusifanye siasa kama mchezo wa ubishani wa Simba na Yanga. Tufanye siasa kama ukombozi, tuweze kukomboa mji wetu, tuikomboe Ujiji, tuikomboe Kigoma. Na tunaweza kuyafanya yote haya, na miradi yote iliyosimama tunaweza tukaifufua tukipata halmashauri imara yenye madiwani imara yenye mbunge imara. Hata rais awe nani, ukishakuwa na madiwani wazuri na mbunge mzuri, mtasukuma tu hoja zenu za kimaendeleo. Na hili ndilo ambalo nawaomba watu wa Kigoma tuweze kulifanya. Nawashukuru sana watu wa Ujiji kwa mahudhurio. Mungu awabariki sana, asanteni sana.